Kariakoo imekwisha upinzani.
Sikiliza vizuri Sanga. Huwezi ukataja dabi imekosa upinzani kwa sababu Simba amefungwa mara 5.
Hii kauli kwako imekaaje?
Haikukaa vizuri. Kwanza ni kukosea heshima kwa dabi, sio kwa Simba, kwa dabi yenyewe.
Alichokizungumza Hans Raphael.
Ni kukosea heshima dabi yenyewe kwa sababu Hans Raphael anajua na anatambua nchini Spain kuna bato inaitwa El Clasico.
Of course.
Si ndio?
Sahihi.
Msimu huu Madrid kafa mechi kama 4.
Kwa Barcelona.
Na hajafungwa moja moja, kafungwa 5, kafungwa 4, kafungwa 3.
Ana haki ya kuibuka na kusema dabi ya Hispania haina mvuto.
Aje atuambie El Clasico imeondoka mvuto.
Ni kwa nini Hans ameitaja Yanga hivi sasa?
Ndio maana nikasema Hans amezungumza kwa mahaba kwa sababu ya timu fulani. Lakini akija kwenye uhalisia, huwezi ukaiondoa dabi kwa sababu mtu anafungwa mara 5. Si ndio?
Na ndio football hii.
Mfano mzuri. Ukienda ligi kuu Uingereza kuna dabi ya nani?
Of course.
Ya Liverpool na Everton. Everton anashuka daraja, lakini watu hawajaiondoa heshima ya ile dabi. Si ndio?
Of course.
Manchester United anafungwa na Manchester City na anafungwa goli nyingi, lakini usikiwa na habari wa Uingereza wakasema dabi imeondoka mvuto.
Manchester City, Manchester Derby.
Lakini kwa sababu
Dabi ya Tanzania baada ya Yanga kumfunga Simba mara 5, wanahabari wanaibuka na kuzungumzia dabi haina mpinzani.
Bongo watu wanafanya kazi kwa mahaba kuliko taaluma. Si maana vizuri? Lakini Simba of course tunakubali kwamba Simba amefungwa mara 5 mfululizo. Na kwenye dabi sio kitu kizuri. Si ndio? Lakini huwezi ukaishushia heshima dabi. Sawa, atutafutie dabi nyingine.
Amesema ni Young Africans na Azam FC na ndio dabi ambayo ina mvuto kwa hivi sasa.
Sasa unajua kwa nini Azam FC?
Ni kwa nini Azam FC?
Unataka kujua ni kwa nini Azam FC?
Ni kwa nini?
Kama nilivyokuambia, nina majasusi. Kuna taarifa za ndani.
Zinasemaje?
Hansi anatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Naomba urudie Dosa hizo taarifa.
Anataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Baadhi ya wachambuzi tena wameibuka jana baada ya mnyama kukosa ubingwa na kusema kwamba mnyama amekosa vikombe vyote, ameambulia patupu. Huu si mfano mzuri kwa Simba. Hawa ni baadhi ya wachambuzi ambao wameibuka na kuzungumzia hivi na kusema ya kwamba wachezaji wa Simba na kikosi chote kwa ujumla cha Simba kina marekebisho ya kufanyiwa msimu unaofuata, haswa ni kumpa mkono wa kwaheri golikipa Musa Pini Pini Kamara, lakini pia safu ya ulinzi wa Simba ni butu. Maoni ya wachambuzi Dosa, mimi na wewe tuyachambue haya maoni, yana uhalisia ndani yake.
Kwa kuwa ni maoni hayana shida. Lakini swala la goalkeeper wa Simba Pimpini Kamara, kwanza ni miongoni mwa goalkeeper bora sana ambao wamekuja kucheza kwenye ligi yetu. Na naamini msimu huu yeye ndo atakuwa goalkeeper bora. Si ndio?
Of course clean sheet anaongoza.
Na save pia anazo, si ndio? Swala la kuondoka, mimi nilishazungumza na wewe muda mrefu kwamba miongoni mwa wachezaji watakaoondoka Simba msimu huu Pimpini Kamara, na haondoki kwa ubaya. Isipokuwa amepata ofa kubwa, anaamua kuna kutafuta changamoto nyingine.
Kwa nini wachambuzi wanaibuka na kusema kwamba anastahili kupewa mkono wa kwaheri na hafai kuwa golikipa namba 1 wa Simba?
Mchambuzi gani huyo?
Wapo ambao wametoa maoni yao kuhusiana.
Sasa Bongo huwa tunazungumza mambo kwa mahaba. Hatuzungumzi mambo kwenye taaluma zetu. Huwezi ukasema goalkeeper Pinpin Kamara hastahili kucheza Simba. Kwanza tuambie Simba ni timu kubwa au timu ndogo? Kwa sababu Kamara ni goalkeeper mkubwa barani Afrika.
Of course.
Kwa hiyo kama akisema kwamba Simba ni timu ndogo, basi ni kweli naungana nao, Pinpin Kamara apewe mkono wa kwaheri akatafute timu kubwa. Lakini na wao wakisema kwamba Simba ni timu ndogo, waje watueleze kwa nini Simba alicheza fainali ya Afrika afu timu Azam hakufika huko. Utaelewa tu.
Bwana, wanasema ya kwamba baada ya Pacome Zouzoua kuonyesha performance nzuri katika dabi ya Kariakoo, wanasema wafanye haraka kumpa hiyo tuzo yake ya MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wametumia neno wafanye haraka kumpa
Afande legeze kamba.
Pacome Zouzoua.
Pande legeze kamba.
Wanasema wafanye haraka kumpa tuzo yake ya MVP.
Nyimbo kaimba nani hiyo?
Wanamuita dogo mmoja pattern.
Ha? Pande legeze kamba. Ha? Hebu endelea kidogo.
Mimi sio mfuatiliaji wa Singeli.
Hatari hiyo singeli wewe.
Sasa ni kweli kwamba wanasema Pacome Zouzoua wafanye haraka kumpa tuzo yake ya MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara. Contribution ya magoli ni magoli 22, lakini kwa namna ambavyo Jean Charles Ahoua contribution ya magoli ni magoli 26.
Kazi ipo hapo.
Twende sasa.
Kazi ipo. Kazi ipo.
Ni kweli Pacome anastahili kuwa MVP na si Jean Charles Ahoua?
Niliwahi kusema na nitasema,
Ya kwamba
bado naamini Pacome Zouzoua ni mchezaji bora sana kwenye nchi ya Tanzania. Pacome anastahili heshima kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Lakini kitu alichokifanya Jean Charles Ahoua, hakuna mchezaji yoyote. Naelewa vizuri Sanga.
Na nakuelewa.
Kitu alichokifanya Jean Charles Ahoua, hakuna mchezaji yoyote kwa msimu wa kwanza kufanya kitu alichokifanya Jean Charles Ahoua.
Tena msimu wa kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Stephane Aziz Ki ameshindwa. Pacome Zouzoua alishindwa. Clatous Chota Chama alishindwa. Faisal Salumu alishindwa. Rally Bwalya alishindwa. Shabani Nonda, wewe hujui yao, na kutajia watu,
Namjua huyo.
alishindwa. Haruna Niyonzima Kizimana, baba mzazi,
Kizimana baba mzazi, baba.
alishindwa kitu alichokifanya Jean Charles Ahoua.
Tunaka.
Ndio maana nikasema kwangu mimi bado nitaendelea kuamini Jean Charles Ahoua ana deserve kuwa MVP wa ligi kuu.
Jean Charles Ahoua ana deserve kuwa MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kwa nini macho ya watu wengi ni MVP Pacome Zouzoua? Ni kile kitu ambacho anakifanya uwanjani, aina ya uchezaji wake, kuburudisha watazamaji.
Kitu kimoja tu, wala usizunguke sana. Kitu kimoja tu ni kwa sababu Young Africans amekuwa bingwa msimu huu.
Wanasema Jean Charles Ahoua ana magoli mengi ya penati. Wanaweza wakamhukumu kupitia hiki kigezo.
Goli la penalty. Goli la penalty ndilo limewapa Italy. Ndilo limewapa Italy ubingwa wa dunia 2006. Wakati huo kina Kizinga bado hawajakuja Dar es Salaam kushuhudia mpira wa Bongo.
Kwa hiyo MVP ni Jean Charles Ahoua
Kwangu mimi.
kwako wewe, ila tunaiachia mamlaka.
Alafu hawa, ngoja twende taratibu tu. Kama tukitumia hoja, si ndio? Pacome Zouzoua ameisaidia klabu ya Yanga kuchukua ubingwa.
Of course.
Si ndio? Si ndio?
Sahihi.
Hawa ambao mwanzo kuwa wanalaumu kwamba why Khalid Aucho hajawahi kupata hata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Of course. Lakini pia kiungo bora wa msimu ilikuwa ni hoja mbalimbali ambayo watu walikuwa wanajadili.
Kwa nini walikuwa wanajadili? Sanga, unanielewa vizuri?
Nakuelewa?
Kama Khalid Aucho misimu minne alistahili kupata tuzo, si ndio? Na mimi naungana nao safi kabisa, kwa sababu moja ya mchezaji ambaye amekuja kuleta mabadiliko makubwa sana ndani ya Yanga. Na mimi nitaamini Jean Charles Ahoua pia anastahili kuwa hata tuzo. Lakini kwa sababu Bongo tunafanya mambo, watu walikuwa kwenye kamati ndio wao wenye timu zao, ndio wao wanaotamani mtu fulani ashinde.
Kwenye hili tunawachia mamlaka zenye kuchagua kwa namna ambavyo tuzo ni nani apate MVP. Macho na kwa namna ambavyo watu wengi wanatamani kuona ni mamlaka kuchagua ni nani MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara, kuona ni Jean Charles Ahoua ama ni Pacome Zouzoua. Dosa, bado Simba licha ya mchezo kutamatika hawajaibuka na kuongea chochote kile mpaka hivi sasa, licha ya mchezo kutamatika.
Kwa hiyo nataka niwasemee hao.
Kwa namna ambavyo ni machungu, lakini pia ni majonzi kwa mashabiki mbalimbali wa Simba kukosa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni majonzi makubwa sana kwa mashabiki. Upo huku naona kwa namna ambavyo watu wanalaumu leo.
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Ya Simba waachie Simba wenyewe, watasema.
Jana Mohamed Hussein anahojiwa pale baada ya mchezo kutamatika, majibu yake yalikuwa ni shoti sana, hayakuwa na hamu kubwa sana ya kuzungumzia. Ni kama mchezaji ambaye alidumu kwa muda mrefu sana katika kikosi cha Simba, tunaona ni kwa namna ambavyo alikuwa na uchungu ama Majonzi makubwa sana kama mchezaji.
Sio kama
Interview yako umeiona na mwenyewe pia ulimtazama. Ile ni feeling kiasi gani kwa mchezaji kama Mohamed Hussein?
Mchezaji mkubwa. Na mchezaji mkubwa always anafanya mambo kwa ajili ya kupata mambo makubwa. Yeye mwenyewe aliamini kwamba anakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC. Na kama unavyojua, mtu anapotoka kwenye huzuni hawezi kuzungumza sana.
Of course.
Na mtu anapokuwa kwenye furaha pia hapaswi kuzungumza sana. Kwa hiyo mimi niseme tu nimempa pole sana Mohamed Hussein Tshabalala kwa sababu ni fullback wa Tanzania. Na tunaujua sisi ambao tumecheza mpira ambao wa mitaani tunajua maumivu ya kupoteza kwenye mechi za mwisho kama hizi. Ni mchezaji mzuri kwangu, nampa pole, lakini pia kwangu mimi natamani sana Mohamed Hussein Tshabalala msimu ujao atafute timu ambayo haitompa pressure tena.
Kwako wewe unatamani?
Msimu ujao Zimbwe aende kutafuta timu ambayo haitompa pressure.
Kama Clatous Chota Chama baada ya mechi alisema kwamba macho yote ni kwenye kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, na baada ya mchezo kutamatika Clatous Chota Chama amepiga picha na kombe na kwa namna ambavyo na kushukuru Mungu. Clatous Chota Chama tunaweza kusema ni mwaka wa bahati kwa upande wake.
My icon hiyo. Icon yangu hiyo.
Huu ni mwaka wa bahati kwa upande wake Clatous Chota Chama.
Ukimtaja Clatous Chota Chama basi unanikumbusha enzi zangu kipindi na sakata kabumbu.
Kipindi unacheza boli Dosa.
Hatari hiyo.
Maisha yanaenda kasi.
Na bado naamini na nitaendelea kuamini Clatous Chota Chama ni mmoja tu kwenye nchi.
Bado utaendelea kuamini?
Clatous Chota Chama ni mmoja tu kwenye nchi. Na bado naendelea kuamini wachezaji wote wanakuja nchini Tanzania kuja kufanya vitu alivyovifanya Clatous Chota Chama.
Dosa, tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Ligi kuu soka Tanzania bara inaanza mpaka ligi kuu soka Tanzania bara inatamatika. Mengi tumezungumza na mengi tumezungumza. Young Africans anaelekea kule New Amani Zanzibar, mchezo wao wa fainali CRDB, kombe la shirikisho. Singida tayari wamekwea na kwa namna ambavyo wametua visiwani Zanzibar. Ni wazi Young Africans anaenda kukutana na ushindani dhidi ya Singida kwa namna ambavyo kulitafuta kombe la pili la CRDB.
Singida wana timu nzuri sana kuliko Simba Sport Club. Wana wachezaji wazuri kuliko wa Simba Sport Club. Kama Singida akiamua kucheza football, mechi itakuwa ya ushindani.
Kama Singida tumetumia neno akiamua.
Kama Singida wakiamka vizuri, mechi itakuwa ya ushindani sana. Na ni mechi ambayo natamani Mwenyezi Mungu aniweke kuja kuishuhudia ile mechi. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwepo visiwani kwenda kuishuhudia hiyo mechi.
Maandalizi yameanza.
Bonge moja la mechi.
Mimi na wewe tutakuwa visiwani Zanzibar.
Utakuwepo?
Mapema tu.
Wadau nao?
Muda mmoja nambari moja si ni wewe Dosa.
Kwa hiyo nataka kwenda kuishuhudia fainali. Eh bwana Sanga, nitumie fursa hii kuendelea kumliwaza dada yangu, rafiki yangu Eliza kwa kuondokewa na baba yake mzazi. Jambo moja gumu sana likikupata. Unajua kuna jambo lisikie tu kwa mwenzako lisikukute. Moja jambo kufiliwa na mzazi wako.
Kufiwa.
Sisi Tanga tunatumia neno kufiliwa.
Sisi ambao tumeishi Tanga na
Tunatumia neno kufiliwa.
nzuri wote tumekaa Tanga na ndo nyumbani.
Na Tanga ina shida. Rais wa shirikisho yuko Tanga.
Ipo mboi iko.
Wale Skaria.
Kwa hiyo ni
Kwa hiyo nitoe pole sana kwa dadangu Eliza kwa kuondokewa na baba yake. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu amtie nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Na sisi kama wananchi, sisi kama Watanzania tupo pamoja naye. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakapokuwa amerudi salama Dar es Salaam, basi nitakwenda kumtafuta kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kumpa pole mwanachama mwenzetu, shabiki mwenzetu, lakini pia ni mwanadada ambaye kiukweli napenda namna anavyozungumza. Napenda sana ukomavu wake kwenye kuzungumza. Ana muda mchache kwenye game, lakini naye amekuja kuleta changamoto kubwa kwetu sisi. Kwa hiyo niseme kupitia Sanga tunampenda na mimi pia nampenda sana. Asante sana Sanga TV.